Habari zenu?
Salama.
Ndio, mi naitwa Linda Bezuidenhout, ni Mtanzania Mzaramo wa Soga Kibaha. Nilikuwa hapa Tanzania miaka ya nyuma, pengine wengine wenu mnanikumbuka, nilikuwa kwenye shughuli za urembo, nilisponsor matukio mengi mengi tu. Baadaye nikaenda Amerika na sasa hivi Amerika najishughulisha na mambo ya ubunifu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mmoja wa wabunifu maarufu sana Atlanta, yani the top katika wale wa top, mimi jina langu halikosi. Nimevalisha watu wengi sana, magazeti mengi yameandika habari zangu, nimetokea kwenye vipindi vya TV vingi kama Bravo, VH1, vingi vingi sana. Na sasa hivi nimekuja Tanzania kujishughulisha na kilimo kidogo na ubunifu of course bado naendelea nao. Nashukuru sana kuwaona.
Unakaa Tanzania kwa muda gani?
Nitakaa Tanzania mpaka mwezi wa 10. Ndiyo.
Unaonaje utofauti wa kiwanda cha fashion cha kule na cha hapa Tanzania?
Tofauti yake kule kuna opportunity nyingi zaidi. Kule yani wewe unahitaji gauni moja tu limake headlines. Hiyo ni yani ujitume katika kazi unazozifanya, maybe inaweza ukawa na bahati gauni moja tu ndio ikawa tiketi yako. Kwa hiyo kule kuna opportunities nyingi zaidi, kuna support nyingi, especially ukiwa mtu ambaye sio wa hiyo nchi, kama vile umetoka Afrika, unapata mapenzi mengi sana na support nyingi sana. Ya hapa Tanzania labda kwa sababu sisi ni wenyewe kwa wenyewe, unajua tushazoeana, tumesoma shule wote, tumekuwa wote. Sasa suddenly wewe ukijifanya fashion designer, ukijifanya wewe hivi maybe hata kama hujifanyi, yani unajitahidi kujituma, unakuta sometimes kuna negative energy nyingi sana. Umeona eh? Kwa hiyo ni vigumu sana hapa kufanikiwa, kwa sababu support naona sio nyingi, especially sisi kwa sisi wanawake hatupeani support kwenye mambo kama ya maendeleo, sio kama Marekani. Ndio.
Hebu tuanzie kwenye kilimo hapo kidogo. Unajua mtu ukimwambia nimekuja kutembelea pamoja na kufanya mambo ya kilimo anaweza akashtuka, Marekani tena mpaka uje Tanzania kufanya kilimo, labda ni nini ambacho kimekupush kuja kufanya mambo ya kilimo na ni kilimo gani?
Kilimo, na kaka fashion icons wengine stylists ambao wana style hawa ma celebrity. Kwa hiyo mara nyingi wanaona shughuli zangu, wanapenda sana kunifuata na kuniambia, yani wakiwa stranded wanataka gauni. Sometimes unajua hawa ma stylist unakuta anavalisha celebrity wanne watatu kwenye weekend moja. Kwa hiyo na pale Atlanta madesigner ambao ni couturist, wale wanaofanya kazi wenyewe hapo kwa hapo au wanaofanya zile mapigo ya Hollywood na Paris ni wachache. Kwa hiyo mimi nakuaga kama vile ndio kimbilio lao la kwanza. Yaani mimi ni kama emergency doctor wao wa fashion. Kwa hiyo imenisaidia sana. Naweza nikakaa hata usiku wa manane tu, "Hey Linda, yes I need a dress. Nani anataka? Fulani anataka, sitaki kutaja majina yao. Fulani anataka, fulani anataka." Naambia sure, come over, come over. Kwa hiyo nawapa tu. Kwa hiyo most of the time nawapaga kwa sababu najua matangazo wanayonipa ni makubwa sana. Hata ningesema ni celebrity mmoja avae gauni langu alafu ni mcharge ili anitangaze, labda angeniambia dola 5,000 na zaidi. Kwa hiyo nikimpa gauni avae afu alirudisha au aliweke, waga sijali sana. Kwa matangazo wanayonipa yale yananisaidia sana kiasi cha kwamba sasa hivi hata wao wenyewe wanaanza kununua. Yaani wanaona no Linda, I'm gonna buy this, I'm gonna buy this. Kwa sasa hivi ni kipindi kile cha mavuno. Lakini miaka ya kwanza ilikuwa ni miaka ya kusacrifice. Yaani sacrifice mno, yani nilikuwa natoa tu, natoa. Lakini sasa hivi alhamdulillah wamenikubali. Yeah.
Sawa, umefanya kazi kubwa sana Marekani kwa upande huu wa fashion.
Ndio. Ndio.
Umekuja Tanzania utakaa mpaka mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa huu muda ambao utakuwepo hapa, labda tutegemee utafanya nini katika sekta hii ya masuala ya urembo, labda kuandaa chochote, labda ni tukio fulani, wakaja wanamitindo, baadhi ya watu.
Ndio. Ndio.
Tumezoea pia wasanii kutoka nje kuja Tanzania, wasanii wa Bongo wataandaa show, kuja watu wataangalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa upande wako masuala ya urembo kipindi hiki unafanya nini kwenye sekta hii?
Ndio. Ndio. Kwa kipindi cha urembo kusema kweli nimekuja na nguo nyingi sana ambazo ninafanya photoshoots around hapa na pale. Kwa hiyo nashirikiana na wapiga picture wazuri ya na watu wachache kama yachts, maeneo, nimeshaongea na Bahari Beach na nini na nini, nitalipa kidogo of course. Kwa hiyo sana sana mimi hapa niko sana sana ki photoshoot. Na I wish ningefanya fashion show moja kubwa au tukio moja kubwa hivi.
Lakini sababu kilimo kinachukua muda mwingi sana wangu, na pia at the same time kusema kweli mimi niko tayari, na kusema kweli hata wasanii wenyewe wanajua mimi niko tayari, kwa sababu mimi ni msichana ambaye sina nyodo, sijisikii, sio kama niko laid back au mtu najisikia. Wanajua, and in a way nimeshaanza kujipendekeza kwao, but they are not responding to me. Nimeanza kusema kweli. I gave them a big shout out nilipokuwa na nini Channel 10, wamesikia. Kwa hiyo ingawa what supportive, I was expecting some of them wangechukua vile vipande ambavyo nimewataja. Sema tu thank you Sister Linda. Asante. Lakini wanajikausha. I don't know why. So I don't know, mimi niko hapa mpaka Oktoba. Umenielewa? Alafu mimi ni dada yao mkubwa. Regardless wao wana millions of followers. I don't know, wana blue ticks. But mimi ni dada yao mkubwa. Kwa hiyo it would be nice if they reach out to me too and say karibu dada. Wao ni mastaa, wao wengine ni wabunifu kama mimi. So it would be nice if they gave me a warm welcome because they're a little cold. Sielewi kwa nini, but they know me nawapenda. So I show them. I go to their pages na like this, sometimes now post on my pages, nawapa shout outs. I comment here and there, but they're a little cold. I don't know why. So it might be a little difficult kufanya nao kazi, but inshallah I pray waache hiyo bouginess yao, kwa sababu kama kuna mtu alitakiwa awe bougie, I'll be bougie. Mimi ndio nitakiwa niwe hivi, lakini why do that? Kwa hiyo inshallah I hope watapata message yangu and we can reach to each other. Mimi niko tayari kufanya nao kazi, kuwavalisha, either niwatangaze wao America, na bloggers wengi sana nawafahamu, blog kubwa kubwa, ningetuma picture zao nikamwambia I dress Tanzania movie actress, Tanzanian artist, Tanzanian singer. It's also good for them. Yeah. Kwa hiyo inshallah I hope one day niko hapa mpaka Oktoba tutakutana au tutafanya kazi pamoja. Na kuhusu Mama Samia sijui nitamfikiaje. Mungu ndo anajua. Mungu anajua, naomba ajue nia yangu ni hiyo, na yeye kwa sababu yeye ni rahisi sana kutoa oda tu. Mtafuteni Linda nitengeneze nguo. I wish afanye kitu kama hicho. Otherwise kama kuna namna ya kumcontact, kama ana manager, kama ana secretary, ikibidi nimwandikie, nitafanya hivyo. Basi akubali.
Kwa hujafanya process zozote?
Bado, lakini I really want to. Itabidi nianze. Nashukuru sana hilo swali lako zuri.
Hapo kwa wasanii, umeangalia wasanii wetu wengi sana, filamu, muziki.
Ndio.
Nani ambaye pengine unamtazama anafanya poa sana katika masuala ya fashion, kuvaa nini, muonekano na vitu kama hivyo?
Hamissa Mobetto.
Okay.
Yeah, Hamissa Mobetto anajitahidi sana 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 tena. Yeah, yani she's a fighter. I like her. I like her spirit. Yeah, she's good.
Waume?
Wanaume ni no, Mustafa Sanali, Martin Kadinda. Yeah, wanafanya vizuri sana kusema ukweli. Yeah, sana tena.
Hujatutajia kwa artist ambao unataka kufanya nao kazi?
Wanamuziki we.
Eh.
Wanamuziki wote mimi nataka kufanya nao kazi wote. Nandy, Gigi Money, wote sichaguagi.
Yeah.
Yes.
Nani ambaye pengine kwa wasanii umeona kidogo kwenye masuala ya kuvaa kuna Shida na ungetamani utie mkono wako.
Tanzania nzuri, Tanzania safi. Mama mama ni pasafi. Hata watoto zangu nawauliza, wanasema mami, we knew, si tulidhani pachafu, tulijua tutakuta pachafu, yani makaratasi kama majalala yani. Mami, Africa is very clean. We thought it was like a village. Wamepapenda yani da, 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 da. Yule mwingine Fashionados ambaye Mariam anajifunza sana kuongea Kiswahili. Huyo mpaka kama vile aliugua, yani alipata homesickness. Na alipofika Marekani naongea nao kwenye simu, naambia, "Hi, how are you? What do you think?" So we are bored. Anaambia we are bored. Naambia mama, Africa is like family. Watu wanapendana. Unatoka nje yani mnachekeana, tukienda kununua nyanya Kiswahili nini tunacheka nini, sisi tunaona tumenunua chips mayai magengeni, sisi tulikuwa tuna stop everywhere. Tukitoka huko maeneo ya Mlandizi nani Busoga tuna stop tunakula chips mayai, muziki ya Kiafrika. Yani wameenjoy, lakini maisha yale hawayaoni Atlanta. Kwa hiyo wanajisikia wapweke sasa hivi.
Ukiacha shughuli zako za kudesign kule, unajishughulisha na kitu kingine gani?
Nikiacha shughuli zangu za kudesign, kitu kingine ni kulea. Kusema kweli, mimi ni mama ambaye niko very close na wanangu sana sana, tena napenda sana kuwa nao karibu, kuwafundisha kusali. Tunapenda sana kukaa tunaangalia YouTube, tunaangalia matangazo, yani mawaidha, tunaangalia sana mawaidha. Nawafundisha sana wanangu dini ya Kiislamu na kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naspend sana muda wangu kwenye kufanya hiyo, alafu mazoezi, nafanya sana mazoezi, tutaenda kutembea nje na watoto. Yeah.
Kwa pale Atlanta, nataka nijue kitu kimoja, muziki wa Bongo Flava, wasanii wetu wanalia pale, nyimbo zao zinachezwa.
Ndio. Ndio. Zinachezwa, lakini kusema kweli sio kama wa Nigeria. Sio wa Nigeria wanacheza sana. Kwa kifupi, night clubs za America sasa hivi miziki ya Kiafrika ndio inatawala. Yaani unaweza kafika huko night club unakuta lisaa zima ni miziki ya Kiafrika tu. Au hata masaa mawili, alafu ndio inakuja ya Kimarekani. Yeah. Kwa hiyo sometimes mimi nikiingia, kusema kweli mimi mwenyewe inabidi niende kutoa order. Piga number one by Diamond. Do this by Diamond, because me I'm a huge fan of Diamond. Yaani sidhani kama kuna mwanamuziki wa Kiafrika namsikiliza kuliko Diamond. Kwa mara nyingi mpaka nitoe order. Lakini hizi za kina Davido, za kina nani zinapiga zenyewe automatic. Yeah.
Imesha kutokea siku moja ngoma ya Mtanzania ikachezwa bila hata mtu kwenda ku request kwa DJ?
Ndio hapo sasa bado kusema kweli.
Tokea
Lakini labda kwa sababu mimi sio mtu wa night club sana, lakini nikijikuta niko sehemu labda navuta hookah au nini na muziki unapigwa, naenda ku request. Yeah.
Kuna tuzo ulishawahi kushinda Viva International Magazine, right?
Ndio. Ndio, ndio.
Unaweza ukatupa brief ikoje, ilikuwaje na
Yeah, Viva International Magazine ni gazeti la community ya Kilatino. Marekani kuna Walatino wengi sana sana, yani kama kuna watu foreigners waliokuwa wengi, wa Mexico ni wengi sana. Kwa hiyo hilo gazeti lina cover upande wa Mexico. Kwa hiyo kampuni ya Viva International walikuwa wananifuatilia fuatilia sana, wanaona vitu vyangu, matukio, kwa sababu mimi pia napenda sana kufanya mambo ya sponsoring. Na sponsor sana matukio Atlanta. Nikisikia sijui kwamba kuna tukio ambalo lita benefit watoto yatima, ita benefit sijui ichi ichi, alafu maybe wanataka fashion show, akija kuniambia Linda, lakini hatulipi, we don't have the budget. Naambia no problem, sababu ni charity, I'll do it. Kwa hiyo najikuta nafanya hizo charity. Sasa huko ndo walikonitambua. Sasa mapenzi yao kutokana na mambo nayoyafanya Atlanta, wakanipa hiyo award ya Viva International Designer of the Year. Ilikuwa I think 2014, yeah.
4, 14, yes, 2014.
Sawa sawa.
Okay, nyingine ipo ambayo ushawahi kushiriki au ushawahi kutajwa kwa nominees labda hizi kubwa, kwenye hizi tuzo kubwa, labda ulishinda nyingine pia au kushinda lakini ulihusishwa?
Yeah. Iko nyingine ya women, ah God. Oh God, what is this magazine? Now it's very big magazine.
Okay.
Yeah, very big women. Oh, women.
Women of Worth Magazine
Yes, thank you so much. Women of Wealth magazine.
at More War Global.
Yes, hiyo ilifanyika Miami.
Okay.
That was a big deal. Yeah, huyo mama waga anafanya miji tofauti. Yeah, kwa hiyo mwaka ambao alikuwa ananipa mie tunzo alikuwa Miami. Yeah, maybe sometimes atakuwa Vegas, atakuwa hivi. Kwa hiyo nikaenda Miami na mimi ndo nikawa Viva International, nikawa Women of Wealth Magazine Fashion of the Year. Alafu kuna gazeti lingine linaitwa Rare. Hilo gazeti la Rare, this is very interesting story. This you're going to be proud of. Walifanya fashion show Virgin Islands. Wakanialika na mimi, lakini sikuweza kwenda. Nikatuma nguo zangu kwenye sanduku. Kwa mimi na nilijua kuna mashindano ya madesigner.
Lakini sikutaka kushiriki. Mimi mara nyingi sipendi kucompete. I don't know why, I feel like no need to compete. Sasa nikasema no, mimi sito compete, lakini nita showcase. Basi kwa hiyo nilivyo showcase, nilivyomaliza, wakati wanatangaza mshindi, ikatokea ilikuwa hamna namna, ilibidi wanipe mimi ushindi. Kwa sababu nguo zangu zilikuwa nzuri kushinda hata wale walio compete. Kwa hiyo hata umati wote yani ulisema tu designer wa Atlanta ameshinda. Kwa hiyo wakasema okay, basi Linda ameshinda. Kwa hiyo sasa katika kushinda kulikuwa kuna benefits zake. Kulikuwa kuna gazeti la Rare limetoka New York. Lilikuwa Virgin Island lina cover hilo tukio. Kwa hiyo mshindi ambaye angeshinda ilikuwa awekwe kwenye gazeti la Rare. Afu tena gauni zuri zaidi na likawekwa kwenye cover ya gazeti. Alafu the same time kulikuwa kuna mashindano ya the model of the year wa hiyo Virgin Island. Kwa hiyo mshindi wa mamodo alivaa gauni la LB, wakafanya photoshoot moja ya kifahari, yani ya Vogue kule kule kwenye island, ikawa kwenye cover of the magazine. Alafu ndani mimi ndo nikawekwa as the winner of the magazine. That was a big deal. Yani sikutegemea.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Labda tunaweza tukamalizia tu.
Yeah.
Sasa una plani labda Linda kuja kuifungua na Tanzania ifanye kazi kama unavyofanya Atlanta na vitu kama hivyo?
Yeah, mpaka dakika hii kuna dada mmoja anaitwa Mishi. Mishi ana duka linaitwa Vilago, JM Vago. Liko kwenye njia kabla ya daraja la Kawe. Liko pale. Ana nguo zangu mbili tatu. Ni mimi tu kumuongezea inventory. Kwa hiyo Mungu akijalia nitaongeza inventory pale. Alafu sababu sasa hivi tuna internet, ni rahisi sana kuni email, kuni contact kwa njia yoyote, alafu ukinigia vipimo vyako na kupima na kutengenezea gauni. Sasa hivi ni international, ni worldwide. Yeah.
Nice sana.
Yeah.
Yes.
Tunashukuru sana.
Oh, asanteni.
Nahisi interview imekuwa nzuri sana.
Asanteni.
Wasoma.